Billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala almabuthi rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu, awali ya yote tungechukua fursa hii kuwapeni pole kutokana na msiba huu mzito, msiba ambao umeikumba familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuondokewa na kipenzi wao ambaye si mwingine ni al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihi. Kadhia ya Karbala, tukio la Karbala ni tukio ambalo vitabu vingi vya tarikhi, vitabu vingi vya historia leo hii vimejazwa, kalamu zao zimejaza vitabu hivyo kulizungumzia hili tukio kwa umakini, kwa kina na kwa undani zaidi. Mimi haraka haraka nitataka kugusia falsafa ambayo imemfanya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihi aweze kutoka katika ardhi yao, katika ardhi aliyozaliwa, katika ardhi aliyokulia na kuenda katika ardhi ya Karbala. Ilikuwa ni tatizo ni lini? Ilikuwa sababu kubwa ni ipi? Chanzo kikubwa ni kipi? Falsafa yake kutoka ni ipi? Kwa sababu hapa pana shubha. Wengine wanasema kwamba al-Imamu al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi alitoka kwa ajili ya kutafuta shuhura. Billahi alaik, al-Imamu al-Husain mama yake ni Fatimatu Zahra, hiya sayyidatu nisai al-alamin. Al-Imamu al-Husain baba yake ni Amiri al-Mu'minin alayhi salam Ali ibn Abi Talib. Al-Imamu al-Husain babu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni shuhura gani anayoitafuta? Ana shida gani ya shuhura al-Imamu al-Husain mpaka atoke kwa kutafuta shuhura? Vile vile angalia, ni lazima sisi tunapokuja kuzungumzia aza, tunapokuja kuzungumzia majalisi ya al-Imamu al-Husain, lazima hii tulielewe kwamba ni kwa nini al-Imamu al-Husaini ametoka, ni kwa nini al-Imamu al-Husaini alienda katika ardhi ya Karbala, ni kwa nini al-Imamu al-Husaini alikusanya familia yake yote, watoto, wajukuu, ndugu wote waelekee katika ardhi ya Karbala. Ni kwa nini Al-Imamu al-Husaini kama leo ilikuwa shida kubwa, basi watu walie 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 walie. Tabaan sikatai kulia, kulia kwa ajili ya Al-Imamu al-Husaini ni ibada. Kulia kwa ajili ya Al-Imamu al-Husaini, kuna mambo mengi ambayo, kuna matatizo mengi ambayo mwanadamu yupo nayo yanaondoka kutokana na machozi ambayo yanatoka kwa Al-Imamu al-Husaini. Lakini je, tuangalie kama ilikuwa falsafa ni hiyo, Al-Imamu al-Husaini ndiyo alikuwa na haki zaidi ya kulia. Kwa sababu gani? Al-Imamu al-Hussein hakuna msiba mzito alioupata kama kufiwa na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imamu al-Hussein hakuna msiba ambao aliupata kama ule wa kufiwa na baba yake Ali bin Abi Talib kwa kupigwa na upanga akiwa yuko katika swala ya sujudu. Al-Imamu al-Hussein hakuna msiba mzito ambao aliupata kama wa kuuawa mama yake Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, baada ya kupigwa pigo zito katika tumbo lake, pigo lililosababisha mtoto wake pia kufanyaje? Kupomoka. Lakini pamoja na hayo Al-Imamu al-Hussein, pamoja na hayo, pamoja na uchungu aliokuwa nao wa kuuliwa kaka yake, ndugu yake Al-Imamu Hasanul Mujtaba salamullahi alayhi, lakini Al-Imamu al-Hussein bado hakubaki katika ardhi ya Madina. Al-Imamu al-Hussein anatoa mguu, anaondoka kuelekea katika ardhi ya Karbala. Ni kwa nini Al-Imamu al-Hussein anaenda katika ardhi ya Karbala? Al-Imamu al-Hussein anaondoka akiwa na shiar. Shiari inasemaje? Inasema inni lam akhruju ashiran wala batira wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Falsafa kubwa ambayo katika kipindi kinachofuata tutakuja tutaielezea kwa makini ni Alimamu Lhusein anasema ametoka kwa ajili ya kutaka sulhu kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu Waislamu, kipindi kinachokuja insha Allah tutakuja tutalielezea hili kwa mapana zaidi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin.